Wanachama.
Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama ukiwemo wewe, hamna haki kabisa pengine kikatiba kuweza kufahamu wachezaji hawa wameuzwa kiasi gani.
Sisi tuna mamlaka yetu ya kuuliza mpaka tukikutana kwenye mkutano mkuu, lakini kwa sasa hivi wanaokutana na kujadili na kutoa ruksa mchezaji gani auzwe, nani anunuliwe, kiasi gani tuuze, kiasi gani tumepata, wataambizana wao kwenye bodi. Sisi tutakuja kupata taarifa kwenye mkutano mkuu tutakapoletewa taarifa ya mapato na matumizi.
Kwa hiyo kwa ukimya huu wa kutokuweka hadharani pesa ambazo zimetumika kuwanunua wachezaji hawa, unaona uongozi uko sahihi?
Sasa nachokufahamisha kuna tofauti sasa hivi na uongozi wa zamani. Uongozi wa zamani tulikuwa hatuogopi sisi kutangaza hadharani tumemuuza mchezaji kiasi gani. Ni vizuri kutangaza kwa sababu hiyo klabu ni ya watu wengi, lakini sasa kama bodi wenyewe wana mambo yao, huo usiri utakuwaje Misri wasijue kuna mchezaji amenunua na Al Ahly ili wachezaji wengine wasijue wakati ligi yao inaendelea? Kwa hiyo mimi nafikiri hakuweza kufafanua vizuri kwamba ni sera ya uongozi wa sasa kutotaja wameuza kiasi gani.
Lakini usiri huu una afya katika swala la mahusiano baina ya uongozi wa sasa na wanachama ama mashabiki wa Simba, Alhaji?
Shekhe, wewe unaniuliza maswali magumu hayo bwana, hebu niache kidogo ndugu yangu.
Hapana, watu sasa hivi wanachukua mifano wakati Simba ile ambayo wewe ulikuwa ukiongoza mlimuuza Emmanuel Okwi na dau ambalo mlipewa uliliweka hadharani na ukasimamia pesa hizo zikaingia ndani ya klabu ya Simba. Kwa wana Simba wanaona kama kwa sasa wanafanywa wanyonge sana.
Siwezi kusema wanafanya wanyonge sana. Magori yeye ndio mshauri mkuu mwenyekiti wa bodi na bodi. Kwa nini iwe siri? Ukiniuliza mimi utakuwa unanionea shekhe wangu.
Yote kwa yote, unachowaambia wanachama wenzio na mashabiki wenzio wa Simba ni kipi kuhusiana na sakata hili?
Mi naambia wasio na wasiwasi. Mimi huwa na imani kubwa kwamba katika mashindano ya kimataifa Simba huwa wanafanya vizuri miaka yote. Kwa hiyo nina imani pia hata mwaka huu tutafanya vizuri, wala sina hofu.
Alhaji Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani.